Premiere ya Monkey Business na tuko na the big boss hapa, CEO, musician bado, sahii tunamuita investor.
Yes.
This is a big project ambaye ameweza kuweka out King.
Yeah.
Leo bana, one of the biggest days, sold out for Monkey Business.
Yes.
Inakumake ufeel aje kwanza? Acha tuanze hapo.
In my second film and I'm so happy bana. Nimesikia mpaka kuna watu wamekosa viti.
Yes.
Unajua Wakenya nao niliwaambia time, nikafunga wakaniambia bado tutanunua, tujali tutakuja. So I'm very thankful.
Yeah.
Wale bado walikuwa wanatamani kuja, poleni.
Yeah.
But it just shows that kwamba people are excited and are happy about the Kenyan film industry, unaelewa? And this is my wish. My wish is how do we put more foods on the plate of Kenyans?
Yes.
Hiyo ndo vita yangu. Yes. While telling stories, eh.
So unajua, Nice. So unajua after leo the big question itakuwa kwamba tumeweza kuona the premiere one episode lakini zote ziko 13.
Yes.
Tutakuwa tunaipata wapi? Hiyo ni mwanzo, na kama tutakuwa na premiere zingine.
Saizi since it was self-funded, ni mimi nilitoa hela kwa mfuko.
Yeah.
Hela yangu imefika 4. Lakini sahi after this night kuna watu wameniongelesha hapa.
Yeah.
So we are very good people who are willing to put money tumalize the whole season.
Yes.
Yes. Alafu tutaambia Wakenya itakuwa wapi. Yes.
So tutakuwa narudi kwa cinema maybe?
Most definitely nimependa hii experience kuona Wakenya wameng'ara.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Tusingoje tu YouTube, watu wang'are. Watu wameng'ara, umeona?
Yeah. Kabisa.
Mafundi pia wamepata pesa hii wiki.
Yeah.
Si ndio?
Yes, kabisa.
Economies ni mingi jamaa ameprint pia amepata kazi.
Yeah.
Watu wa deco.
Yeah.
Yeah, man. Ndio hivyo.
So it is Monkey Business. Alafu tukiangalia hapa nyuma tunaweza kuona ni Scar Mkadinali kama yeye ndio nini ilifikia kwamba hata tuweke Scar ndio the face of Monkey Business.
Yeah. Scar amekuwa rafiki, tumekuwa tukiongea na pia amekuwa very passionate about film. So nikamwambia bro, unajua unaweza act na kuonanga kwa music video.
Yeah.
So nikampeleka classes za acting akazifanya.
Yeah.
Yes.
Speaking of acting, what was the criteria of choosing your actors for this?
Na kuanga very big on kuna wale nimewatoa mpaka social media, nilikuwa na wa DM. Kama Ivano nilimDM, huyo ameplay Walenje.
Yeah.
NilimDM nikamwambia bro, naonaga uko na potential. Even though anafanya a lot of comedy, I had to give him a serious role.
Yeah.
Umeelewa? Na hiyo ili require and class. And George Mo was our teacher.
Yeah.
Yes.
Pia kitu watu watakuwa wanauliza pale nje ni the cost that tumeweza kuinvest katika Monkey Business kuanzia tukuona episode 1 mpaka 13. Tunaongelea pesa ngapi imeweza kuingia katika Monkey Business?
Between December and now tumespend 6 million.
6 million.
6 million.
Yes.
Yes.
With this particular premiere for today, tunaweza kuangalia tumerudisha kiasi gani kama unaweza kuwa na estimates.
Ndapiga hesabu kesho.
Hapo ukifika hapa alafu unapanda juu.
So you're speaking of December, maybe when did the filming start for the series?
So mi nimetoka hapa nikaingia hapa, but my aim is huko juu.
We started casting in December.
So yeah, until I make it, I'm not giving up.
We started classes in January
Yeah.
Shout out to them.
and shooting in January.
Tell them Nairobi Watch Nairobi TV na Beka Africa.
We shoot for 2 months. Yes.
Yeah, Nairobi TV and Beka Africa.
So short time to have 162 people on set.
Go get me there.
Yeah. Kwa sababu the minimum set ilikuwa kama 40 people.
Yeah, it's Kathinzi. That's me. Yeah.
Thank you so much.
Pleasure.
Minimum, hiyo ni ile tuko minimum.
Asante sana.
But kuna scenes za episode 3, kuna Monas, watu kama another 50 people.
Yeah.
Kuna scenes zenye kuna matatu robbery, kuna supermarkets. Yeah, so kuna a lot that went into just putting the cast and crew together. Yeah.
Having so much people on set, there has to have been some challenges. Was there some challenges?
Mingi sana, hata kuna wakati nilikosana na the actors. Nikawazushia, nikamwambia mnajua pesa ngapi napoteza nyinyi.
Yeah.
Nilikuwa nawaita on set na wanatulia huko kwa makona. So nikaenda huko nikawaamsha kina Ivano hao.
Yeah.
Nikawazushia, nikawaambia sitaki, sasa hii ni ujinga tumeanza. Yeah.
Kuna actor labda mlikosana ukamwambia ende nyumbani?
Lakini sasa tunacheka. No, lazima wazushie, wakumbushe kwamba I'm losing money.
Yeah.
Hata wananicheka wao. Every day I used to say I'm losing money.
Yeah.
Yeah.
Roll.
Uh-huh.
Sababu siku ikipita nimenunulia watu breakfast, watu over 60 every day.
Yeah.
Yeah.
Lunch, dinner, every day.
Yeah.
Yeah.
So kama watu wa shoot, I'm losing money. Yeah.
Okay.
So everyone you started with is everyone we're seeing today. There's no one who in the middle of maybe casting alimwambia ende nyumbani.
No, kuna crew wengine niliwa lose along the way, sababu crew ndo pia most important.
Yeah.
Unajua sale mna shoot, sound has to be at par, Camera, everything has to be at par. Mtu mmoja akikosea, tumeharibu the whole scene.
Yeah.
We have to repeat. Yeah. Kuna scene to repeat, by the way, because one person messed up.
Okay.
Yeah.
Okay.
So King, you're specifically telling the story of Thuggery. Why this specific story?
If you see the story, there's a young kid called Kaminja who lives in the ghetto, but tunaonyesha kwamba watu that's not the only thing the ghetto is known for.
Yeah.
Kaminja amepass exams na anataka kufanya computer science. Umeelewa?
Yeah.
But these guys wamemrecruit without him knowing. So him, yeye bado is the good guy, anataka kuambia watu mimi naenda kwa mapolisi. So kuonyesha tu watu kwamba as much as tuna glorify thuggery, there are good people from Eastlands and there are good stories from Eastlands. That's why I was even telling Janet, let's not concentrate on the bad. There are good things, good people. Umeelewa? Yeah.
No, so for Monkey Business, from episode 1 to 13, kuna place unasema kwamba a specific episode probably ina touch life ya King Kaka.
No, mi hiyo ndo ya kwanza na ya mwisho nimetokea. Episode 4 peke yake. Sitaonekana tena. Siko hapo tena.
Okay.
Yeah.
But the way, congratulations, King Kaka. We've seen massive support. Maybe did you expect all this?
I was shocked. I was shocked. When we started selling tickets, our main idea was just this hall, one hall. So first week tukaijaza, we had to call Century Mart. So tupatie hall number. 2 days after hiyo ikaja, we told them tupatie hall number. We had to shut down the website because guys were buying. Wanaingia tu wana buy tickets za 40K, 50K, 100K. Then we told Kenyans now we are sold out. But Kenyans were like, "No, shida yenyu, sitakuja." Mtu anakwambia nisha kutumia doa hapo, shida yako 20K, mimi nakuja. Umeelewa?
Yeah.
So the support is amazing, is overwhelming, and we're just happy as a team and as Kaka Empire Films.
Yeah. So King, there's a kitu inaitwa kupeleka films mashinani. So probably sijui kama ni kitu mmeweza kufikiria kwamba after Nairobi pia watu wa outside Nairobi also they have the same experience ambayo sisi tumeweza kupata wakati tuna put out the movie.
Yeah, lazima. My vision is not just Nairobi. My vision is worldwide. But lazima pia tuende mashinani, unaelewa? And vile tu nimeexplain before the film, my vision is also not just me. It's for everyone. How do we create more directors? Umeelewa? Yep. Yeah.
Amidst the speculating rumors last week, we've seen your family come and support you greatly. Maybe what can you tell your lovely Nana?
What can I do? What?
Tell Nana.
Si alikuwa pamoja mjamoja?
Mwambie kitu kwenye kamera.
Alikuwa pamoja hujamoja?
Oh, tumemtafuta akasema amepeleka watoto nyumbani.
Alisema it's your day actually. She said it's your day.
Oh, mmeongea?
Yeah, we talked, akasema ni siku yako, wewe ndio uongee.
Oh, mimi ndo niongee? She's a very lovely woman. Kona roho nzuri. Ni mrembo. Umeona vile amedunga?
Yeah, wallahi.
Ai, wewe unasema nini? Ndio hivyo yani, Nana is an amazing woman.
Kwa hivyo wambea waache kueneza nini yenye si ukweli.
Wambea wanasema?
Whatever they say. Walisema pale kidogo mmeachana.
Oh, hiyo sijaiona sana, sijui sana.
Ah, you addressed it, King Kaka.
No, niliaddress nini nilisema hata sikumbuki, nimepost vitu mingi.
Yeah?
Eh?
Hebu kumbuka hiyo moja yenye uliweka.
Hiyo moja.
Nilisema nini?
Eh?
Nilisema tu watu wache.
Kuingilia family na nini.
Unajua hata my kids were here.
Yeah.
Yeah.
Unaelewa? Hawa watu wako na life manze.
Sure.
Regardless of what happens, lazima tuheshimu watu, unaelewa? Sasa my daughter ataanza kushangaa what's going on, anaambiwa shule. So tuache manze.
Yeah.
Yeah.
Did it affect the preparation of what this big day, because hizi zimeanza ku happen wakati we are in the process of preparing for Monkey Business?
Hii wiki, eh?
Ili affect kitu?
Because my page was purely just Monkey Business, so I had to divert niongelee ndo nirudi back to promoting the show.
Yeah.
Are we okay? Tumemaliza?
Wanasema pale Mother's Day kidogo au kuweka Nana, uliweka mama yako.
Ah, wewe sasa ndo umeanza udaku. Yaani kila kitu wewe unaleta udaku wewe.
Tueleze tu.
Tuache. Today's not family business, today's monkey business.
Yeah. Yeah.
Wewe unataka kupush it. Mbona?
Yaani kila mtu amekuwa hapa bado unataka tu kupush.
I'm asking for fans.
Ah, wewe wacha, wa Kenya bana, wacheni.
Sawa sawa.
Tunataka kuharibu kitu nzuri.
Sawa King. A message to okay, so sure.
Where if some of the people who are maybe going to watch our interviews, where are we going to get the series? We don't have it yet.
The series.
Do you have any link or something?
Hii leo ilikuwa tu niwapatie tamaa.
Ah, yeah.
Unasikia tamaa eh? Sasa ndo ndawaambia itaenda wapi? Sawa, ndawaambia.
Yeah.
Na tuache udaku, ndawaambia. Najua kazi yenu ni udaku.
Sawa King.
You thrive on gossip. Hiyo ndio inawekea chakula kwa meza.
Sawa.
So naweza sema pia Monkey Business is putting food on gossipers.
No, we are digital media.
Sasa hiyo ni udaku, lakini ni udaku poa pia. Netflix were here today pia as well.
Yeah. So to expect kitu sio?
Ah, mimi sijasema kitu.
No.
Ni ule ameanza hiyo story.
But ni story poa by the way.
Ni story poa.
Kabisa.
Si ndio?
And we would love to see it.
Amen.
Yeah.
Ndio hivyo.
So Boardroom Jumatatu.
Jumatatu. Si ndio?
Sawa, before tumalize King, unaweza address your fans pale nje, both wale wana support movie pamoja na music.
Wana asanteni sana media kwa kueneza kenye mnaeneza, iwe good or bad. Na leo mnatafuta tu unga. Na leo mko grind. May God guide your hustle.
Amen, amen.
All right? Number two, to everyone who believed and bought tickets, asanteni sana. To the Kenya film industry, tuendelee na tuzidi. Kenyans, mkiona Eddie Butita, Abel anatoa movie, sijui nani, Jackie Vike, let's support them. Tununueni tickets sababu this is the only way we will build Kenya. Umeelewa? Na this is the only way.
Yeah.
Sasa leo mme collect content, najua ma YouTube zenu zinaenda kujaa.
Sana.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Na imagine if tena kesho kutwa kuko na director mwingine anatoa kitu.
Hiyo ni ukweli.
Na hizo maudaku zenyu zote.
Mm-hmm.
Yeah.
Pia mgewe?
Yeah.
Najua sasa mnaenda kukata hiyo part ya kwanza huyu. Nimemuuliza mambo ya Mother's Day akujibu. Headline inaenda kusemaje? King Kaka refuses to answer Mother's Day claim. Hivyo ndio unaenda kuweka?
Hapana. Monkey business.
Ah. The business is monkey, monkey business.
Yeah, sure.
Sawa?
Mm.
Yeah.
Asanteni sana.
Shukran sana.
In the future, should we expect more of this?
Export more film business from me. Unaelewa?
Yeah.
Music pia iko. I might drop an album this year. I might.
Ah, nice.
Wow. Lakini wacha kwanza ni concentrate na film.
Yeah.
Kaka Empire Films.
Yes.
A King Kaka film.
Yeah.
Hii ni dream come true, man.
Manze, you're doing it.
Congratulations.
Hii ni ndoto. Unajua nilianza kuandika hii script when I was headed to Europe kwa ndege.
Yeah.
I thought about it, nikaanza tu kuandika. Nilikuwa nimeboeka.
Yeah.
Hizo flights zu boma zinakuwa kama 14 hours.
Yes.
Ndo nikaanza. So nikiona leo watu wamejaa and I'm seeing this na cast wote.
Yeah.
Ni Mungu manze. Si ndio?
Yeah.
Yes.
Yeah.
And between music and filming, which brings more money?
More money zote. Lakini mi kwa film ni mono bado. Mi ni young director. Mi ni mono eh.
Upcoming.
Is there any Kenyan director that you look up to?
Yeah, the guy I look up to anaitwa Vincent Mbaya. He was here today. He's like my godfather. Yeye amedirect Country Queen. Yeye amedirect Pepeta. And he shot my video for Dodoma over 14 years ago. He believed in me, so now amekuja leo like a proud father.
Yeah.
Akanambia, bro, I trusted you, I believed in you. Now unafanya film, bro. So it's a dream come true when a father anaona kijana anajaribu vitu. Ndio hivyo.
True. Sasa, asante sana King.
Thank you so much for your time.
Na najua mmewashwa maudaku. Lakini sio leo.
Tumejaribu.
Tumejaribu.
Naona tu maulimi zinatetemeka hivi. Ulimi hivi amwamini. Hivi kwanza ya huyu. Iko tu hivi yani hii. Niko na swali zingine tatu. Pole, sio leo. All right?
Labda.
Haya, asante.
Tuko sawa.
Thank you.
Aya, thank you.
Asanteni.
Sawa.